Pia wazee na watoto ndio hasa ambao wenye mfumo mzima wa kongamano la leo.
Ameolewa. Maana yangu ilikuwa ni hivi, kama kaolewa, hakikisha mwenyekiti wetu hajapata bado mke, kwa fuatilia vya kutosha.
Tulianza tukiwa katika idara yetu, sasa tumelifanya katika utekelezaji kwa namna halisia.
Asante, nimeisha.
Kwa hiyo hiyo ndio nafasi yangu kitaifa.
Labda changamoto kubwa mnaiona iko wapi haswa mpaka inafikia hatua ya binadamu kuondoa binadamu na kuingia katika kitendo cha unyanyasaji?
Hajapata mke, umenielewa vizuri eh? Fuatilia vya kutosha Kinondoni yote, ukikosa nenda Ubungo, ukikosa nenda Ilala, ukikosa nenda Temeke, ukikosa nenda mikoa mingine yote, ukikosa basi.
Changamoto tunayoiona ndio maana tukaanza na kongamano la wanandoa kwa sababu data zinaonyesha kwamba katika ndoa 60%, 60% ya ukatili wa kijinsia unaanzia nyumbani.
Kwa hiyo fuatilia vizuri. Haya, naomba sasa bila kupoteza wakati na muda, niombe shehe wetu alikuwa ameenda kusali, aje atupe salamu za bodi za neno la mjumbe kutoka kwenye bodi yetu ya SMAUJATA tafadhali.
Na tukaona kwamba kwa sababu wakuu wa kaya ni baba na mama, kwa sababu huwezi kuongea na mtoto kwa habari za familia, huwezi kuongea na mzazi labda kwa ajili ya familia, unaanza kwanza kutengeneza misingi ya ubora kwa baba na mama. Baba na mama wasipokaa vizuri, wasipoelewana, wasipopendana, wasipokuwa na amani, hakuna faraja, hakuna harmony yoyote ambayo inafanyika katika faraja kati ya baba na mama, watoto hawezi kuishi vizuri.
Jama tafadhali.
Kwa hiyo tukaona tufanye kongamano la wazazi kwanza, wajue namna ya kupendana hasa kwa kweli, kwa sababu wazazi wakipendana, watoto wanaona wazazi wanapendana, wanafurahi. Wazazi wakipigana, hata watoto wanakuwa na wakati mgumu sana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yaani wanapata shida, hawana la kusema, ni wadogo wengine wanaishia kulia tu, mwisho wengine wanaenda mitaani, wengine mambo yanakuwa magumu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kule kwetu maridhiano na amani tunasema Tanzania ni yetu.
Wazazi licha ya kugombana, wengine wanafanyana mabaya, wengine wanatukanana matusi mabaya sana, ambayo ni darasa baya sana la watoto katika familia.
Msitanie bwana. Tanzania ni yetu.
Kwa kile wazazi wanachokifanya ndicho watoto wanafanya.
Amani kwanza.
Kwa hiyo tukaona watu wazazi wanafikia mahali pagumu zaidi, wanaumizana, wanakatana mikono, wanajeruhiana, wanauana, wanazikana.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi huwa alladhi arsala rasula bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida.
Yaani mtu anamuua mwenzake na anamfukia. Hiyo ni hali ngumu sana ya hali ya juu ambayo kwa kweli tusiporekebisha mambo ya familia, hasa baba na mama, familia inakuwa baya.
Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd.
Hata watoto, wazazi wao, wazazi wa baba, wazazi wa mama, hawezi kuwa na faraja yoyote wala raha.
Ndugu zangu, jina langu naitwa Sheikh Muhammad Mawinda, ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile kwa hafla yetu hii nzuri nimekuja kumwakilisha mwenyekiti wetu wa taifa Sheikh Daktari Alhadi Musa An-Naqshbandi.
Hawana raha kabisa. Kila wakisikia habari za watoto wao ni ugomvi, ni vita, ni nini, kukimbizana, kufukuzana. Hakuna raha katika jamii, kwenye familia zote, hata jamii inayowazunguka na watoto kule shuleni inakuwa ni tatizo. Yani jamii nzima inapangarajika, inakuwa na hali ngumu sana. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri tuweke misingi mizuri sana ya wanandoa. Lakini pia mimi kama mwanasaikolojia, nina somo langu ambalo nilikuwa nikifundisha muda mrefu sana, nimesaidia sana na linanisaidia.
Amenituma nije hapa kutoa salamu zake kwa ajili ya jambo hili
Wakati mwingine baba na mama hawajuani, hawafahamiani. Unajua watu hawafanani, kuna introvert na extrovert.
la kuhusu ndoa.
Kwa hiyo baba wakati mwingine hamfahamu mwenzake, labda ni sanguine, anaona ongea ongea, hajui.
Sheikh ameniambia nije niwaambieni, ndoa ni taasisi kubwa.
Kwa hiyo ni vizuri kumfahamisha huyu mke wako uliyemuoa ni extrovert, ni wale watundu, wacheshi, watu wa watu na kadhalika.
Ndoa ni kama unavyoona vile chuo kikuu, ni mahala ambapo maisha yote ya mwanadamu yanazungukia hapo.
Lakini labda mwingine ni introvert, haongei, ni kimya tu hivi. Kwa hiyo akishamfahamu na mwenyewe akijajifahamu mwenyewe anabadilika, kwa sababu kuna kubadilika.
Kabla ya hapo mwanadamu hakuwepo, akaja akawepo, lakini alitakiwa ajiulize ilikuwaje hakuwepo na ilikuwaje akawepo.
Zile tabia huwa zinabadilishana, wakati mwingine zinaambukizana. Kwa mfano mtu kama kawaida, mme na mke hawafanani.
Ukiyatafakari kwa makini maneno haya utamkuta Mwenyezi Mungu yupo hapo.
Utakuta mme ni mchangamfu, mke ni mpole. Kwa hiyo ukishawafundisha yule mme mpole ana weakness zake, ni wale wajeuli, wenye visasi, wapigaji, wengine wanaua, wale ma introvert, wale wasiongea.
Maana yake katika mambo yako yote unayoyafanya yamesimamiwa na kuongozwa kwa kadari ya Mwenyezi Mungu. Anajua ulikuwa wapi, upo wapi, unakwenda wapi na mwisho wako utakuwa wapi.
Utapika leo chakula kimeungua, hali utashangaa hali kesho kina chumvi, kesho kutwa.
Sasa katika vituo vyako vya kimaisha kuna kituo muhimu hicho kinachoitwa ndoa.
Kwa hiyo unapomfundisha saikolojia mwanamwambia mwanamke, mume asipokula chakula, ukiona ameacha, unamuuliza, unambembeleza, wakati mwingine lugha, kwani mume wangu hujala?
Bahati mbaya, wazazi tuna shida kubwa sana kwenye ndoa.
Hawezi kusema kwamba umeunguza. Kwa lazima uulize mpaka ufahamu kisa cha kutokula chakula ili ubadilishe chakula kingine.
Tunafurahi tukiona watoto tunawaozesha, wanaoana, tunafurahi, lakini baada ya hapo nini kinafuata?
Lakini kuna wengine wasemaji, yeye akiingia tu, mwanamke kazi kupika chakula kibichi tu, na jana umepika hivi na hivi.
Tunaiacha taasisi hii mikononi mwa watu ambao tumewaozesha.
Afadhali anaongea kidogo, unaweza kubadilisha mapishi. Kwa hiyo watu wakishajifahamu, wakijitambua, kwa sababu kila mtu ana weakness, ana madhaifu na ana mazuri.
Kwa hiyo watajuana wao wenyewe na maisha yao. Kwa hiyo mara nyingi hili linakuwa ni kosa.
Hakuna mtu anaye mbaya kabisa wala mzuri kabisa. Kwa hiyo wakishaelewa saikolojia, ni rahisi sana kurekebisha mambo katika familia.
Una wajibu wa kujua kabla hajaoa mtoto wako yukoje, anapooa au kuolewa anaishije.
Huyu akipandisha, huyu mwingine anamshusha. Kwa mfano mwanamume mkali anakuja, wewe una akili.
Usiiache taasisi hii, usiwaache watu hawa mpaka wewe Mungu anakutoa hapa ulimwenguni.
Mwanamke atakiwa aseme na wewe huna akili. Takiwa nyamaze. Una matatizo nani? Lakini sasa kama mwanamke atamjibu mume vibaya, huna akili na wewe huna akili.
Sasa tatizo letu sisi tukishawaozesha watoto wetu tunakuwa tumemaliza yanayokwenda kutokea kule, tunamwachia Mungu na wale watu wawili.
Una matatizo, una matatizo. Takufukuza, mimi nitakufukuza. Takupiga, nipige. Sasa hapo ni ngumu. Kwa sababu mwanaume kwa kweli ni kiongozi.
Sasa pale pengine kuna mwingine mgeni hajui, au pengine wote hawajui, lakini wewe mzazi umewatelekeza wale watu.
Ni kiongozi, ni mtu anayetaka kusikilizwa kwenye familia. Kwa hiyo lazima ujifunze namna ya kumhendo mwanamume ambaye lazima uwe kiongozi.
Jaribu kuvuta picha.
Kwa hiyo kuna wanawake wengine wale wakorofi, makaleriki, tabia za kaleriki ni wakali, wanamwendesha waume zao.
Lakini kama tungekuwa na muda wa kuwaandaa kwamba bwana, utakuja kuoa, unayekuja kumwoa au kuolewa naye ni mtu anayetoka mahala pengine, ukoo mwingine, jamii Humjui, hatujui ndo mmekosana ukubwani.
Umeona kuna chama cha wanaume wanaonewa. Sasa wanawake wa namna inabidi kuwafundisha kwamba warekebishe tabia zao, wasiwe over mwanamume. Wanapokuwa over mwanamume, na mwanamume akubali kuonewa, Anapambana. Kwa hiyo sasa hamna sababu ya kupambana. Sio wanawake tunafundishwa ndio tunaofanya nyumba iweze, yani nyumba yote inajengwa na mwanamke.
Yeye atakuwa na matatizo yake na wewe utakuwa na matatizo yako, na mtapoishi mtahitajika kuvumiliana, kustahamiliana na subira zaidi.
Sisi wanawake tunaweza kufanya nyumba ikawa bora au ikawa mbaya. Yaani waume zetu ni kama watoto, ni watoto wetu. Kwa hiyo ukimchukua mume kama mtoto, unambembeleza, unamtia moyo, hivi unambusubusu tu, mambo yanaenda vizuri, wanaume hawana shida.
Haya ukiwa unamkumbusha mara kwa mara, ajali nyingi kwenye ndoa zetu zisingekuwepo.
Kwa hiyo sisi wanawake wakati mwingine tunahitaji kujifunza sana saikolojia, namna kuwahendo hao waume zetu, wasipandishe kichaa.
Tatizo letu sisi, mtu akishaolewa, wewe unataka uanze kupinga mikono kusubiri fadhila za kwa mumewe zitakuwa zipi, na usipozipata ugomvi.
Ukimsumbua mwanaume anapandisha kichaa, atakupiga, atakuumiza, atakufukuza, utahangaika na watoto, utahangaika nao. Kwa wakati mwingine saikolojia ni muhimu sana.
Tatizo hili. Tatizo letu sisi, akishaoa unataka kuona kwako wewe anarudi vipi, au kaelekea kwa mkewe, ugomvi.
Mwanaume afundishwe namna kumpenda mke wake, namna kumbembeleza. Mwanamume naye mwanamke afundishwe namna kumpenda mume wake na kumvumilia na kujenga nyumba, kwa sababu mwanamke mpumbavu, Biblia inasema kwamba hubomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe.
Tatizo hilo. Kwa yale ni maisha yao. Wewe mshukuru Mungu wale wameoana. Sasa hakikisha wanakaa kwa wema, kwa yale ambayo wewe mzazi umewafundisha.
Kwa hiyo ni rahisi tu kurekebisha mambo ya nyumba. Ndoa ikishakaa vizuri, mambo yanakuwa mazuri. Asante sana.
Na kwa wewe mwanandoa mwenyewe sasa,
Naitwa Mwalimu Stella Merugo. Mimi ni mwalimu wa sekondari.